Come back, and as you can see right here we have, I know, watu ambao mnapenda sana. I'm talking about Ethic Entertainment, and of course najua ni mambo ambayo hamko mnatarajia, but tuko hapa hivi because they are shooting one of their music videos. But wacha tusikie kutoka kwao, mko vipi? Tuanze na wewe.
Tuko poa, tuko fresh.
Wewe uko vipi?
Niko fiti mi kabisa.
Aha.
Tuko best tu.
Aha.
So maybe I think swali ya kwanza yenye watu wanaweza kuwa wanauliza ni manze mmenyamaza sana manze, nini imekuwa ikihappen?
Ni kushughulikia vitu fiti fiti, si unajua lazima zi take time.
Aha.
Lakini wengi watauliza one year, jamani, imekuwa muda mrefu.
Tuseme tu corona kwanza ilitufuck up kiasi tukatulia. Lakini sahii full force. Tumekuja kiujeshi.
Aha. Labda imekuwa vipi during the whole break, tusikie kutoka kwako.
Ah, imekuwa tu fiti tu yani tu wasee wameventure kwa shughuli zingine zingine tofauti na bado mziki zinapigwa tu kabaridi chini ya maji. Sana nataka kuandishia. So ilikuwa bado ni strategy tu tumewatengenezea tu, so msikuwe na wasiwasi tu, tutaandalia tu vitu fine fine bado unaona.
So tuseme hiyo mwaka moja juu hamjakuwa mkitoa ngoma, mmekuwa mkidu nini?
Tumekuwa tunawakia na ma album, tumekuwa tukiwakia album. Sasa tuko na album kaa ni kaa tatu, but zinatoka tu zinakuwa
Aha. So ni vitu ambavyo bado haviko release. Maybe album iko na ngoma ngapi, the list for example?
List iko na ngoma kaa sita hivi.
Sita. So to expect roughly 18 in total ambazo kazi ambazo mlikuwa mkifanya. Labda watu pia wangependa kujua sababu mko kwenye shoot sasa hivi, is it about this album ama?
About this album yenye tunataka kutoa ya kwanza.
Aha.
So I think ile major story yenye wasee wanataka kujua sahii ni Ethic, tunajuanga mnakwanga watu wanne na sahii mko watu watatu. Kwa nini mko watu watatu? Maybe sasa tunaweza tuchapia.
Hiyo naweza chapia ni story for another time. Tutachapia tu with time.
Yeah, tugusie tu kiasi. Unajua wasee wanauliza maybe Rekless ako wapi, nini vitu kama hizo.
Mi pande yangu naweza tu ambia ni story for another time. Mkuwe tu patient, vile mmekuwa patient hizo 2 years hivyo.
Na hivi
But nyi bado ni mabeshte?
Si ni maarif tu banja bado tu bonga.
Aha.
Is it the same labda kwa hao wengine, labda mmeweza kuzungumza na Rekless?
Ah, sisi bado ni ma businessman na tunapiga tu business together. Watch the space.
Aha. Now what about the rumors ambazo ziko kule nje kwamba maybe the group ili break up ama maybe the three of you are not in good terms with Rekless? Sijui una lipi la kuambia wale ambao wanawatazama?
Mi naweza sema Ethic ni bigi. Ni bigi is si individual. Ethic ni group ya watu wengi. So mi na feel hizo tu ni rumors zenye tuta address, but si sahi.
Aha. Aha. Now pia watu wangependa kujua sababu mmerudi sasa kufanya kazi. Are you guys working under the same management ya kitambo ama mko na mwingine?
Management ni tuko na management, kuna management yenye kaa ile kaa UMG na saa kuna management yetu personal. Sasa unauliza gani?
Aha. So, aha.
Ile contract yenye mlikuwa mmesign na UMG bado iko ama?
Au tuna work nao.
But kulikuwa na stories zinaendelea that contract yenye mlikuwa mmesign na UMG ndio ilikuwa imefanya msitoe ngoma for the last one year. Kulikuwa na contradictions nini nini. Hebu mnaweza clarify?
Na rumor.
Hizo ni marumors tu. Hizo tu ni marumors tu. Sisi tunajua tu vile shughuli yetu ina run.
But in the past one year mmekuwa mkitoa kazi individually na hamjatoa as Ethic, but mmekuwa mkitoa kivyenyu nyinyi kila mtu individually. Hii inaweza kuwa ndio reason yenye maybe mjakuwa mkitoa ngoma as a group, kila mtu amekuwa akifanya projects zake, ama nyinyi ndio mliagree kila mtu afanye projects zake?
Tuliagree tu yani, mmoja alitoa tukai appreciate, mwingine akatoa tukai appreciate, so ni hivyo tu yani, na bado tunapiga tu zetu tunai appreciate.
Oh, so venye sasa hivi mmerudi mtakuwa mnatoa kama Ethic kama bado mtaendelea kutoa kivyenyu?
Yani tunawachanganya mwezi turada.
Aha.
Hiyo ni part of the strategy yani.
Sisi tunachanganya tu. Ni pattern yetu tu.
Aha.
But maybe swali mnaweza clarify ni mkitoa hata individual projects bado ziko under UMG ama Ethic peke yake ndiko under UMG?
Ziko.
Oh.
Ziko.
So I'm told actually one of the manager is right here.
Yeah.
So tutaweza kumkaribisha pia tusikie kutoka kwake.
Tunaweza karibisha manager kidogo akuje clarify one of the few things.
No, this the personal like wa Ethic.
Juu kuna wase wamekuwa wanajifanya ni mamanager wa Ethic na si mamanager, na so unapata wase wanatuma maybe do. Mse Mado maybe inakuwa si manager anakuja anatuletea si lawama. So ni poa wase wajue manager, mtu anatumanage sahii ni nani.
Aha. So tuweze kusikia kutoka kwa manager mwenyewe. Sijui first of all with the comeback of Ethic Entertainment, sijui una lipi la kuambia mafans?
Maybe you can first introduce yourself.
Wait. Oh, naitwa Sam. Okay, so management ni Sam and two other ladies. Mmoja anaitwa Nancy, mwingine anaitwa Cynthia. So kuna vitu nimeona of late management inasema hao ndio management wa Ethic. So actually niko na artist hapa. So officially, like, that is the management. Any other thing that watu wanasema huko, no. It's just people trying to get views ama kutumia jina ya Ethic. And then as for fans and the timeout, there is always something nice in waiting.
Aha.
Yeah.
So I think maybe you may clarify something that we already asked the artists and they were a bit shady to answer.
Okay. Okay.
We are usually used to Ethic having 4 members and we are 3 of them.
Okay.
What might be the issue?
Ethic is a movement. Maybe leo ni watu watatu, maybe kesho itakuwa 10. That's just it.
Aha.
It's bigger than any person.
Okay.
Aha.
Yes.
Just to ask this, so this means that maybe in the future, we would also see Rekless working together with the team we see here today.
Rekless is a talent, okay? Nobody is taking that out from Rekless, okay? And he's one of the best artists, actually, personally. You know Rekless for long. He's actually one of the most talented persons I know, okay? The fact that kila mtu ako hapo hivi for a creative, creative is always allowed. So yes, it's not kitu ya maajabu kesho tuko in interview watu wa saba.
Aha.
Unasema huu ni nani mpya amejoin Ethic. It's okay. But Rekless is a creative and he's talented.
Aha. Aha.
So no, mimi nasema as long as it's something that actually grows music, generates something for music, there is always that possibility that anything can happen.
Aha.
Yes, ungeniuliza na any other artist, the answer could have been the same. We are all creatives, not me. I can't sing to save my life, but
But the bone of contention has been because for the past 1 year, Ethic has not been producing music, has not released any project. So the issue was that because people are doing projects individually, that might be the reason why maybe Rekless decided to leave the group, because maybe he was succeeding more.
Not really, not really. Actually, when things started moving not so much Ethic-wise, was COVID.
Okay.
Okay? Now, Ethic are signed, right? Being signed, companies are bound to certain restrictions and stuff like that, right? So basically, kulikuwa that period where nothing was going on, literally from a label side of view. Not that the label ilikosea ama ilifanya anything, but also the artist being artist, they had to like obey whatever wameambiwa, like in terms of you have to observe crowds. Kasa ya tungekuwa na shoot, ingekuwa time ya COVID, true?
Yeah.
Yes. But then also that said, also your period, Swat, Zilla, Seska, Rekless, they had to make a living, okay? Because whatever imewabound as Ethic, but not as individual artists. Yes. So as management, I'll never step kwa mguu ya Swat, ya Seska ama Zilla nikiwaambia, don't do something. As long as you are impacting something, as long as it's entertaining, go ahead and do.
Aha. There's something you mentioned.
Yes.
I have a question. You guys are doing gengetone, which is a big music that represents Kenya as a country. And you can see many people are saying gengetone is no longer there. What do you have? Like ni glory gani? Like maybe tuko set, what do you have to come back to the set on gengetone? Because ni ngoma ina die as it goes.
Mi naweza sema hivi, gengetone wanasema imekufa, but sahii ukiangalia hadi trending, ngoma ziko hapo, ukiangalia wakina, acha niwataje wasanii wakina Furthermore, Ssaru, hizo ni ngoma zina trend na ni gengetone tu, hakuna kitu ingine. So hakuna gengetone imededi.
Aha.
Gengetone iko, hiyo ndo sound yetu ya Kenya. So watu wanasema mimi sijui watu wanasema hivyo sijui ni wakina nani.
On that, of course.
Mimi hadi naweza ongezea kwanza vile walisema sijui ameweka genge kwa Grammy, mimi niko sure ilikuwa ni gengetone. Lakini juu ni genge iko tu sawa unapata.
Aha.
Actually, the fact that that Grammy award, the word itself ni genge, that's not Nigerian, it's not South African. It's purely Kenyan, right?
Aha.
Now, when tulianza gengetone, it was Lamba Lolo, correct?
Yes.
So basically, itakuwaje imekufa kama iko Grammy?
Let's also address the fact that Gengetone has received a lot of criticism. For example, others saying that content pale hivyo ni chafu, mambo kama hayo.
Music is about artistry, okay? Honestly, hakuna artist yote huenda church kuandika lyrics, okay? It's entertainment, okay? I don't know why mtu ako na shida na gengetone but ako okay kusikiza Eminem akisema "Cleaning out my closet" na kuzika mamake. I don't know. It's just music, okay? As long as umelabel hapo hivyo explicit content, that's enough.
Aha.
Okay?
Also there's
It's not the point of the artist ku
Alafu naweza add hiyo, acha ni add.
grow mtoto wako ako 6-year old, okay? Ni a part of you kujua like kuna parental advisory when it comes to this particular set of music, okay? Yeah.
Okay.
Mi naweza sema music ni art, ni kaa kuchora. Huwezi ni limit venye nitachora. So music ni art. If watu wamekuja Wakenya wakapenda venye maybe hizi ngoma tunatoa ndo wanapenda, hizo ndo utawapatia.
Aha.
So usilimit msee kumwambia sijui hizi ngoma ni mbaya, hakuna kitu, zinapendwa na kaa zinapendwa zimekubalika, watu wanaenda tu nazo.
Aha.
So hiyo.
So I think also a story that we need to clarify is within the industry it has been said that especially Gengetone imeuliwa na macartels, because there are cartels in the industry, in the entertainment industry, in the music business. Mara oh, Nigerians came and they stole the light from Gengetone. What do you have to say this as management?
Isn't that the whole thing na kila place? Media, government, it's cartels, okay? Kuna wale watu they don't recognize that art is what sells, okay? Kuna wale watu they actually recognize that they sell, okay? I'll be bluntly honest. For instance, unatumia a personality wa media, ngoma ya Ethic, but hataki Ethic ikwe the name. Whatever anacheza kwa hiyo station yake, no, that's Ethic, okay? Whatever, if crowd yako uko sure ni between 18 and a some certain age, unajua that's Ethic. But in you wanting to interview them, in you wanting to give them space, then you want you to be the story, not necessarily the artist. Basically inakuanga hivyo in the industry, okay? Kuna watu watakuja waambia artist ni aje, nataka tufanye song na wewe na kulipa 200K. In actual sense, no, you are not talented actually hata kuingia kwa studio. But ideally, unajua ukitumia face ya huyu, you get that clout.
Aha.
Yes, not that, not, and that haitawai change. I'm not saying that it change. I think it's good, actually, the fact that it's publicity anyway, right?
Aha. Aha.
Yeah, but that will always be there in governments, in any institution.
Aha.
Cartel will always be there. People who want to control the narrative. Yeah. So as long as your art iko hapo to control the narrative, I think you are doing okay. Yeah.
Last question from my side. There's something you said that maybe leo tutaona wakuwa tatu, kesho tupate saba. And I know watu wengi wanatamani sana kuwork na Ethic. I don't know, does this mean that the team is maybe in one or another recruiting talented artists out there?
Not recruitment, but what I meant was Ethic is a movement, okay? So leo tunaweza kuwa hapa, nikose kukua, Swat akose kukua, Ethic itakuwa, okay? My point being, if you're a creative out there and you think content yako inaweza marry to what Ethic do, then why not? Let's go to church and get married.